Nikukaribisha tena kwenye hii channel ya KUKU FARM, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa nzuri zaidi kwa wewe ambaye upo kwenye ufugaji au unakaribia kuingia kwenye ufugaji wa kuku, ili kusudi ufahamu mbinu gani basi ambazo unaweza kuzitumia endapo kutakuwa na changamoto kwenye eneo lako la ufugaji, uweze kuzitatua na mwisho wa siku uweze kupata matokeo ambayo unayahitaji. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, cha kufanya unaweza ukasubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu pale ninapoziweka kwenye hii channel. Itakusaidia sana kuweza kujifunza masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Kwenye hii video nataka nikupe njia rahisi kabisa ambayo itakusaidia wewe kujua uzito sahihi kwa kuku. Kwa mfano, mteja anahitaji uzito wa kuku aliyechinjwa kiasi fulani, wewe utajuaje basi uchukue kuku mzima wa uzito gani ili kusudi akienda kumchinja apate ule ule uzito ambao anahitaji? Itakusaidia sana. Na hoteli mengi sasa hivi au wateja wengi kwa sasa hivi wanahitaji kuku ambaye tayari ameshaandaliwa, kwa maana ya kwamba tayari ameshachinjwa, na kazi inabaki kwa wewe mfugaji, utachukua kuku ambaye atakuwa na uzito kiasi gani, na akienda kupimwa kule mahotelini awe na uzito ambao mteja anauhitaji. Itakusaidia sana. Ndugu mfugaji, katika masuala mazima ya ufugaji wa kuku, ili kusudi wewe mfugaji uweze kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, ni muhimu sana kuweza kumasta au kuwa vizuri kwenye kila eneo. Na inawezekana kuna maeneo mengi sana ambayo inakubidi uweze kuyafahamu, lakini kuna baadhi ya maeneo makubwa ambayo ukiweza kuyafahamu yatakusaidia hata namna ya kuuza bidhaa yako na namna ya kuweza kuiteka soko, na mwisho wa siku uweze kupata matokeo makubwa zaidi. Kuna uzingativu mkubwa sana kwenye eneo la uzito kwa kuku, kwa sababu uzito ndio ambao unajulisha kuku huyo atauzika au hatauzika. Na kuna njia rahisi sana ambayo itakusaidia wewe endapo mteja anahitaji kuku aliyechinjwa mwenye uzito kiasi fulani, na wewe utafanya vipi kuchukua kuku ambaye ana uzito kiasi fulani ili ukienda kumchinja na ukampima akuletee uzito ule ule ambao mteja anauhitaji. Itakusaidia sana. Na kikawaida kuku kama kuku unavyoona ni kuku ambao waishafanyiwa majaribio ya kutosha, na majaribio ambayo yalishawahi kufanyika ni kwamba kuna baadhi ya standard ambazo zipo. Kama unataka kuku mzima akachinjwe ili akutolee kilo ambazo unazihitaji, kuna standard ambazo tayari zilishafanyiwa majaribio zikawepo, na hiyo standard ni standard ya 65%. Wewe kama mfugaji ambaye umepata mteja anahitaji kuku akiwa amechinjwa awe na uzito wa kiasi fulani, ni muhimu sana kufahamu hivi vipimo kwa sababu vitakusaidia sana. Kwa mfano, mimi kama mfugaji, mteja anahitaji kuku ambaye ana kilo 1.5 akipimwa tayari shachinjwa, mimi nitachukua kuku ambaye atakuwa na uzito gani ili kusudi niweze kumuuza kwa huyo mteja. Unachukua hiyo 1.5 kg ambayo anahitaji, unagawanya kwa 0.65. Hii 0.65 ni kiwango cha mwili mzima wa kuku baada ya kuchinjwa. Kwa hiyo unachukua 1.5 unagawa kwa 0.65. Jibu ambalo utaipata ni uzito wa kuku ambaye anahitajika ambaye hajachinjwa ndio uende ukamchinje. Ukichukua 1.5 ukagawa kwa 0.65 utakachokipata ni 2.3. Hizi ni kilogramu za huyo kuku ambaye anahitajika. Kwa hiyo basi kama mteja anahitaji kuku aliyechinjwa ambaye ana uzito wa 1.5 kilogramu, wewe kama mfugaji unatakiwa uchukue kuku ambaye ana uzito wa kilo 2.3 ili ukienda kumchinja atoe kilo 1.5. Baada ya kutoa vitu vyote vya ndani ikiwemo maini, utumbo, figo na kichwa, sehemu nyingine inayobaki ndiyo ambayo itakamilisha 1.5 ya mteja ambaye anahitaji huyo kuku. Mfano mwingine ni kwamba inawezekana hujanielewa. Mfano wa pili ni kwamba mteja anahitaji kuku ambaye akishachinjwa awe na uzito wa 1 kilogramu. Mimi kama mfugaji nitachukua kuku ambaye ana uzito kiasi gani ili kusudi akienda kuchinjwa awe na uzito wa 1 kilogramu exactly. Hapa mimi ninachokifanya na wewe ambacho unaweza kukifanya ili kusudi uweze kufahamu vizuri, unachukua kile kiwango moja ambaye anahitaji yule mteja kwamba kuku akishachinjwa anahitaji kuku ambaye ana kilo 1. Unachukua moja unagawa kwa 0.65 utapata sawa na 1.5. Hii 1.5 ni uzito wa kuku ambaye ni mzima. Kwa hiyo kama unahitaji mteja apate kuku ambaye amechinjwa ambaye ana uzito wa kilo 1, unahitaji uchukue kuku ambaye ana kilo 1.5 ili akienda kuchinjwa awe na huo uzito ambao mteja anauhitaji. Na hivi ni vipimo vizuri sana ambavyo vitakusaidia hata wewe mfugaji kuweza kufahamu kwa jinsi gani mteja akiwa anahitaji kuku wa uzito kiasi fulani ili kusudi uweze kufanya vizuri. Kuna faida za kufahamu hivi vipimo na itakusaidia sana. Faida ya kwanza, inakusaidia kujua umri wa kuanza kuuza kuku wako. Kama unajua vipimo ambavyo vinatakiwa kwa wateja wako, itakusaidia kujua kwa urahisi kwamba nizalishe kuku ambao watakuwa na uzito kiasi gani ili kusudi niweze kuwahudumia wateja wangu. Lakini faida ya pili, inakusaidia kujua maendeleo ya kuku wako vizuri bila changamoto yoyote. Hapa inaweza kukusaidia kujua maendeleo ya kuku ambao wana awali vizuri au hawapati maji vizuri na kuku ambao wanaendelea vizuri, ili ujue kwa namna gani unaweza ukawatenga ili wote wakue kwa pamoja. Itakusaidia sana. Kama umeenjoy hii video au kama una swali, unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment ili kusudi tuweze kujifunza vizuri kabisa. Lakini pia kama una idea au una nyongeza kuhusiana na hii video, unaweza ukaniandikia ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Asante sana, tukutane katika video nyingine.